Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Johnson Gudaga, msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Kusini, lakini pia ni katibu wa idara ya uinjilisti na misioni ya Dayosisi ya Kusini. Hapa mahali tulipo ni mtaa mmoja mitaa ya usharika wa Makongolosi, ambapo siku 3, 4, 5 zilizopita tuliweza kuwaleta watumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi kubwa hii ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, lakini pia kwa ajili ya semina ya neno la Mungu. Na walipofika hapa tuwaleta watumishi wawili, Mchungaji Kihali pamoja na mwinjilisti Anange, waje kwa ajili ya huduma hii. Lakini Mungu ni mwaminifu, kila siku ana namna ya kutuongoza kutekeleza kusudi lake. Walipofika mahali hapa, walijifunza kwamba mahali ambapo wanaabudia kanisa kama mnavyoweza kuliona hapa ni kanisa ambalo kimsingi wangehitaji kuandaa mazingira mengine zaidi ya kuabudia, kwa sababu limechoka. Tunashukuru limetutunza kwa miaka mingi iliyopita, wamekuwa Wakristo wakiabudia hapo, lakini kama mnavyoona hali yake ndio hiyo. Na kwa sababu tuna mpango huo wa kutaka kusaidia ujenzi wa makanisa, mchungaji na mwinjilisti walipofika hapa waliona kuna matofali, na kwa hiyo wakaona jambo kubwa, pengine sasa wapeleke nguvu yao kwenye ujenzi wa kanisa. Na ndio maana wakaamua kuanza ujenzi wa kanisa unaoliona hapa. Walianza kuanzia msingi tangia ile siku walipofika siku ya Jumamosi, wameanza kulikimbiza na hapa hatua ndio waliweza kuifikia. Na mimi nikaona katika wajibu wangu wa kuzungukia kuona maandalizi na utekelezaji wa mpango huu tulionao unaendeleaje, nikaona ni vizuri nifike kwenye mtaa huu niweze kuona. Nimeona hakika Mchungaji Kihali pamoja na mwinjilisti Anange wamefanya kazi kubwa sana. Wamefanya kazi kubwa sana ambayo nina uhakika kama tungeleta mafundi wengine waje wafanye, huenda wangehitaji mtaa kama mtaa huu kuchangia au kumlipa fundi kiasi kisichopungua shilingi milioni 1 au zaidi. Nilipoongea na wenyeji hapa kwamba ingeweza kugharimu zaidi ya milioni 1. Lakini hawa watumishi wa Mungu wawili, mchungaji unapomwona hapa na mwinjilisti, wakasema sisi tupo tayari kuifanya kazi hii, na wamefanya hapa. Maana yake wametoa sadaka yao hata kwa njia ya kutumia ufundi, na hivyo wameokoa gharama kubwa ambayo wangeweza kuwa na wakati mgumu mtaa wa waumini wa mtaa huu kuweza kujichangisha ili waweze kupata fedha ya kulipa. Nataka niseme nini? Nataka niseme hivi, tunapoendelea na mpango huu wa uinjilisti katika jimbo la Chunya, kazi hii ni endelevu. Bado ujenzi ni kazi endelevu. Kama kuna watu ambao wangetamani kuendelea kuungana pamoja na sisi kwa kusema mimi ninaweza kuwa na ufundi, sitaweza kwenda kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, sitaweza kwenda kuendesha mkutano wa injili au kutoa semina ya neno la Mungu, lakini Mungu amenijalia ujuzi na maarifa, ninaweza kuchangia hata kwa njia ya kusaidia kazi zinazoendelea. Nitoe mwaliko huo, tunawakaribisha sana. Nilisema tunahitaji kuwa na bati, tunaomba sana. Shukuru Mungu kwa njia ya michango mbalimbali tayari tumeshapata bati za kuwezeka jengo hili, na mafundi hawa waliojenga ndio watakaowezeka. Lakini kuna mazingira mengine zaidi ya mazingira haya. Kuna mitaa mingine nje ya usharika huu wa Makongolosi, nje ya jimbo hata hili la Chunya, hata ndani ya jimbo la Chunya wanahitaji sana kutiwa moyo. Umeliangalia kanisa hili mahali ambapo walikuwa wanaabudia wenzetu kwa miaka kadhaa, wamekuwa wakiabudia hapo. Unaweza ukaliona hali jinsi ilivyo, lakini kwa moyo huo wa watu kuwa tayari kuchangia, hatimaye leo tumeweza kupata mafundi wamejenga, lakini pia wapo tayari kuwezeka kwa bati ambazo Wakristo tena wengine wa ndani na wengine wa nje ya dayosisi yetu wamechangia. Ninaomba kutoa mwaliko tena. Una kipawa, tunakualika, njoo ungana pamoja nasi. Hawa watu wa mtaa huu wanahitaji kujenga pia nyumba ya mwinjilisti. Hawana nyumba ya mwinjilisti, na wameniahidi hapa, wamesema wakishafika hatua ya kuwezeka kanisa watahitaji pia kukimbizana kufyatua tofali ili ikiwezekana napo waweze kujenga nyumba ya kisasa ya mtumishi wa Mungu, ili kanisa liwe ni nzuri, lakini nyumba ya mwinjilisti pia iwe nzuri. Kwa hiyo kama kuna mtu atasema mimi naomba nije niungane na wengine katika mtaa huu wa Malangamiko, nipo tayari na mimi nitakualika, nitakukaribisha, utakuja utaungana na watumishi wa Mungu hapa, tujenge kanisa, tujenge na nyumba ya mwinjilisti. Mwinjilisti awepo mahali ambapo ni jirani na anaweza kutoa huduma kwa watu wengine. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunawakaribisheni sana katika jimbo letu la Chunya kwa huduma zaidi. Asanteni sana.